Katika kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya corona, Serikali ya Tanzania Julai 22 mwaka huu kupitia kwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ilipiga marufuku mikusanyiko yote isiyo ya lazima nchi nzima na kutaka ile ambayo itaonekana ni lazima basi tahadhari zote zichukuliwe. Marufuku hiyo ya serikali ilitiwa mkazo na wakuu wa mikoa mbalimbali mikusanyiko katika maeneo yao, ila mwitikio umekuwa mdogo kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan katika sehemu za starehe watu wanaonekana kutochukua tahadhari kama inavyoonekana katika video hizi, watu wakiwa baa, wakiwa barabarani. Mwishoni mwa wiki iliyoisha jana Jumapili, wapenzi wa soka nchini wote walikuwa wakijiandaa kwa mtanange wa kukata na shoka kati ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyopigwa jana katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Watu kadhaa walisafiri kwa treni kushuhudia, lakini pamoja na kutakiwa kuchukua tahadhari bado hawakujali, sio kwenye treni wala uwanjani. Hizi ni baadhi ya video zinazoonyesha matukio hayo.
Pili, tumejiamini, hatujafanya mambo, tunajua babu kafanya mambo. Natamani ile mechi hapa dai ingerudiwa tena, tulivyopiga goli moja. Jamani, irudiwe, irudiwe, isirudiwe? Pigia kelele kwa Simba yake. DJ R, let's go.
Katika kuhakikisha serikali inadhibiti mnyororo wa usambazaji wa maambukizi ya ugonjwa wa corona, jana serikali ilitoa tangazo rasmi la kusitisha matamasha, sherehe na mikusanyiko ya aina yoyote mpaka pale itakapotangazwa tena. Lakini je, serikali imejipangaje kuhakikisha tahadhari zote zinachukuliwa?
Zingatia vigezo vyote vya kinga na usalama wa afya kwa wananchi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunasitisha mikusanyiko mikubwa isiyokuwa ya lazima kulingana na mwongozo wetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi walitii hili, viongozi wote, kwa sababu sisi tunashauri kitaalamu. Natambua kwamba kuna mamlaka zingine zinatakiwa zisimamie, basi tutaziomba hizo mamlaka zisimamie bila kutumia nguvu.